Yes, karibu mwanamichezo. Ni wao wanawaita roho ya ulinzi wa timu ya taifa Tanzania, Ibrahim Bacca, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, ikiwa jana wameongoza safu ya ulinzi ya timu ya taifa Tanzania kufuzu kwa mara ya tatu katika michuano ya AFCON 2023 ambayo itafanyika nchini Ivory Coast, na hii itakuwa ni mara ya tatu kwa Tanzania kushiriki michuano hiyo, ikiwa jana wamepata matokeo ya suluhu ya bila kufungana dhidi ya Algeria katika uwanja mgumu Annaba Stadium Mei 19, uwanja ambao ndio uwanja unaotumika Algeria kwa mara nyingi sana iwapo timu ya taifa ya Algeria inapocheza michuano ya kimataifa. Katika uwanja huo ambao ulikuwa umejaa mashabiki fataki za kutosha, lakini hazikutosha kuwatisha au kuwavuruga walinzi, wachezaji wote kwa ujumla wa timu ya taifa Tanzania kuhakikisha wanavuja jasho kwa hali na mali ili kuweza kupata chochote kuanzia suluhu ama ushindi kuweza kufuzu, na hatimaye Mwenyezi Mungu akatia wepesi akaweza kuondoka na suluhu ya bila kufungwa. Hivyo basi Tanzania ikafuzu na wameweza kuondoka na milioni 500 za Rais Samia Suluhu Hassan ambazo aliwaahidi iwapo wakishinda kufuzu AFCON 2023 basi watajinyakulia shilingi milioni 500 kama zawadi ya kufuzu na watagawana wao na benchi la ufundi. Lakini pia hii imeleta taswira mpya kwenye safu ya ulinzi wa timu ya taifa ambayo inaongozwa na mabeki katili kutoka Young Africa ambao kwa sasa ndio wamebeba roho ya ulinzi wa timu ya taifa Tanzania, si wengine Ibrahim Abdullah Bacca Afande. Lakini pia kuna mwamba Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africa. Lakini pia jana katika kipindi cha kwanza alikuwa kapteni wa timu ya taifa.